Chini.
Naenda ku publicité.
Hiyo slogan hii, maslogan yote tuko nayo.
Mikuto kamata hizi niende mkashamba. Eh? Kamata niende mkashamba.
Hiyo ndio ya kwanza. ANC travail, ANC emergence, ANC prosperité, prosperité, prosperité. Ndio slogan yetu kubwa
Créer ma appareil moja
na ndio devise ya hii chama.
kile cha boutique.
ANC kazi, ANC maendeleo, ANC mafanikio, mafanikio. Juu tunataka tufanye kazi. Tukishafanya ile kazi tutapata maendeleo. Ukipata maendeleo unafanikisha maisha. Njoo hii chama tuko nayo. Haiko chama kama vile muzaa. Ase ni kwenda tu eti kama zingine, hapana. ANC vimba! Vimba! ANC vimba! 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 ANC vimba! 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 Kongo ni yetu. Hata kama tulikosa, Kongo ni yetu. Hapo vile tuko tu. Nafikiri sitaongea kwanza mengi, nitamtia kwanza Papa Federal adjoint mwenye ko chargé na administration atuambie juu ya habari ya chama. Karibu mzee wangu.
ANC Viva!
Viva! Tutachukua watu kwa bangana naingia.
Siku ya leo sina mengi ya maslogan juu wakati nishaenda na lakini napenda niseme kama ni furaha leo, ni furaha kubwa kwa sababu parti yetu bado changa na leo tuko katika anniversaire.
Itakuwa mimi après. Na ile itakuwa group watu fulani.
Ndio maana napenda niseme hadisi kidogo ya hii parti, juu parti yetu iko na hadisi, iko na historique. Kuko parti zenye inaota leo inakufa leo, lakini si parti yetu ilizaliwa na ikakuwa na hadisi, na hiyo hadisi ndio napenda nizungumzie hapa. Watu ambao tunatoka kwa hii sherehe yetu wanaenda kusema kule manyumbani kama hii parti iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi, kwa sababu mtu anakuwa na habari ambayo ataenda kuzungumza manyumbani. Parti yetu wanaita ANC. Ile ANC iko abbreviation tu, lakini wanaita Alliance des Nationalistes pour un Congo Emergent. Maana yake nini? Maana yake umoja. Alliance maana yake ni umoja wa wazalendo nationalist kwa ajili ya Kongo inayoinuka. Hiyo ndio parti yetu, Alliance des Nationalistes pour un Congo Emergent, ANC ni abbreviation, na ndio watu wengi wanazoea, lakini nilipenda ni explique watu wajue ni, kwa sababu ni parti yetu ni ya wazalendo ba nationaliste, parti ya wazalendo kwa ajili ya Kongo inayoinuka. Na parti iliundwa tariki 2 mwezi wa 6 2022, le 2 juin 2022. Ukiona juzi ilikuwa le 2 juin 2024, maana yake ndio anniversaire, ndio anniversaire. Maana yake ndio mtu kama alizaliwa mwaka jana, tarehe ya leo kama inafika leo tena inakuwa anniversaire yake. Maana yake tangu izaliwe parti yetu iko na miaka 2.
Kwa mikono ya miaka 2.
Na ndio maana tuko hapa kwa siku ya leo, tuko hapa kwa ajili ya kucelebrate, kufurahia hiyo siku, hiyo miaka 2 ya existence ya parti yetu ANC. Na parti yetu imeundwa pale Kinshasa, imeundwa na Wakongomani wa citoyen wa roho mzuri tu, wa moyo mwema. Wamejikusanya, wameona sema nono, inafaa tufanye parti ya emergence ya Kongo, maana yake parti ya Kongo yenye kuinuka, tufanye hiyo parti. Na ndio Norbert Bashengezi, ndio Karis Ulinamungu, ndio Sisi Asuka, ndio wengine, ndio wengine, ndio wengine wamekusanyika pale Kinshasa, wameunda hii chama kwa hiyo tarehe.
Hii chama ambayo tunafanya anniversaire leo, hii ni anniversaire manake tumetimiza miaka 2 depuis tuiundwe. Imeundwa pale Kinshasa na wale wakongomani wa roho mzuri, wale ambao tumesema hapa nani Norbert Bashengezi Kantitima, Maître Karisi Ulinamungu na Sisi Afuka na wengine wengi tu ndio wameunda hii chama. Hatuwezi sema wote, kila mtu kwa jina kwa jina, lakini walikuwa watu wengi na wameunda hii chama. Wamefanya nani règlement d'ordre intérieur, wamefanya statut, wamefanya nani projet de société. Projet de société maana yake balipanga parti yetu raia ataishi namna gani, na bakaona kama parti yetu parti ya libéralisme politique, libéralisme politique hii parti yetu sisi. Na pamoja na hayo wametengeneza mambo mengi sana, wametia mangazi. Tumeunda ma institution zenye zina compose parti yetu. Kuko fédération, kuko ligue des femmes, wanawake nao wako mule ndani, ndio tunaita ligue des femmes. Kuko ligue des jeunes, kwa sababu parti yetu ina prône sana wa jeunes na wanawake kule Kinshasa, ambao wameiunda, wametia priorité sana kwa wanawake na wa jeunes. Na wale wa jeunes ndio tunaita ligue des jeunes, na wale wanawake ndio tunaita dynamique de femmes, de mama. Na ndio tuko nao hapa, kwa sababu gisi wana structure parti Kinshasa, na ndio wana structure Bukavu kule kuna ni interfederation, na ndio wana structure hayo au niveau ya mafederation na masus federation mpaka chini kubaza. Manake iko mitatisi mitandisi banasemaka kule, manake bina fata fata fatana. Benye kwa Kinshasa na benye kwa hapa ni vimoya. Ni vimoya. Na ndio maana leo tuko na furaha kubwa kuona kama parti yetu inaendelea sana. Mama ata explique kazi ye ndogo tu, sisi tunasema tulicheza kidogo tu hapa nani kuma election, atasema mexploit. Mimi nilikuwa nasema nibaambie tu historique kusema parti yetu. Atasema kidogo juu ya hii mchezo yenyewe tulicheza hapa. Japokuwa sisi hapa hatukupitisha député, lakini tulipitisha député. Tulipitisha kwa sababu masauti yetu sisi ndio imefanya nani kule Bukavu pour que tuwe na seye. Hamwezi pitisha mtu bila seye. Na tulipeleka maseye maelfu ya masauti kule. Imetuma wale wenyewe walipata madéputation. Tulipata. Na wakati tulipata, na ndio furaha hii tuko nayo leo, tulitumika kazi na tumepitisha vitu na mchezo kidogo tumecheza. Mama yeye ataexplique kwa sababu hatukueshue. Hatukwenda nani kombo, hapana. Na sisi mwile match tumemarke magoli. Mama ataexplique hayo. ANC viva. ANC enyanya. Sisi tunasikia ANC enyanya enyanya, tujue maana yake nini. Enyanya ni lugha ya Mashi. Kuko ndugu yetu Musa anaweza explique hapa mu Mashi. Nani huyo? ANC enyanya anaweza explique? Enyanya maana yake nini? Ipande kitu yenyewe kinapanda. Enyanya maana yake ipande juu. Ndio enyanya. Na kweli ishapanda juu. Na ndio bandugu wapenzi, napenda nijiresume kusema kama parti yetu imeundwa tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2022. Na leo tuko juzi, hii sherehe tungepaswa kukusanyika hii holiday. Ilikuwa petit retard imeingia. Lakini tuna considérer kama tuna célébrer des ans d'anniversaire à partir ya le 2 juin yenye ilipita. Hii iko elasticité kidogo ndio imefika 2 ans d'anniversaire ya parti yetu ambayo iko constituée na bakuba yetu, bakuba wa zaidi. Tuko na Kantitima Norbert Bashengezi Kantitima, yeye ndio autorité morale wa parti. Sisi Asuka iko secrétaire général, na Karisi Migo ule na Mungu ndio président national wa yetu parti. Asante sana, nashukuru. Sipendi kuwakamata muda mwingi. ANC viva!
ANC Victoire. Victoire. Nawaza mzee ameongea kidogo tu ya.
Sango Batenji, wewe ni mkuu kiongozi wa chama cha ANC tarafa la Fizi, na kwani leo siku hii mmekusanyika hapa ni kwa malengo yapi?
Ndiyo, mimi ni Madam Sango Batenji Neto, kiongozi wa shirika ANCM territoire ya Fizi, Alliance des Nationalistes pour un Congo Emergent. Leo tumekutana hapa juu ya kusherekea miaka miwili ya uhai wa chama chetu katika nchi yetu ya Kongo. Yaani tuko na anniversaire ya miaka 2 ya kuishi ya chama katika nchi ya Kongo. Chama yetu yenyewe ilikuwa créée le 2 juin 2022 na leo tuko le 5 juin 2024, imetimiza miaka miwili. Ndiyo maana tumesherekea leo sikukuu ya miaka miwili ya uhai wa chama chetu katika nchi ya Kongo.
Na hasa raia wa tarafa la Fizi na wa mji wa Baraka wazingatie nini hasa kuhusu usherekeaji wa sikukuu hii?
Sisi ni kuomba raia tu kama gisi mumewaona wamekuja kemkemu, waendelee kuingia kwenye chama. Tunaomba raia iadere kwenye chama kwa sababu chama yetu ni chama nzuri, ni chama ya maendeleo, ni chama ya mafanikio.
Ndio, Mama Sango, watu walikuwa wanajiuliza mengi kuhusu Alliance des Nationalistes pour un Congo Emergent, ANCE kwa ufupi kama mmetoka kuzungumuza. Sasa wanadhani kwamba hii ni chama kipya ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na wakati mwingine huenda haikupata watu ambao labda wanapatikana kwenye ikulu sasa. Huenda watu wakajiulize kwa nini mnaisherekea, mmefanya kumbukumbu, labda imefanya kazi gani nchini Kongo kwa wakati huu tangu wakati uchaguzi ulipomalizika hadi sasa?
Ndiyo, asante ndugu mtangazaji. Chama yetu tunasema kama ni chama kipya, lakini kinakuwa na vitendo vikubwa sana ambacho kimeshafanya katika hii miaka miwili ya uhai. Chama yetu ambayo iliundwa tarehe 2 za mwezi wa 6 mwaka wa 2002 na leo miaka miwili, lakini tumepata bahati ya kupata wabunge 6 ku niveau national, wabunge 4 ku niveau provincial, tuko na president wa assemblée provinciale na tuko na senateur ambaye ni Mheshimiwa Norbert Basengezi Katintima ambaye ni kinara wa chama hiki. Maana chama hiki kwa kweli kimeshafanya mambo mengi, mengi mazuri kwa muda wa miaka miwili. Sasa tunajua kama ikifanya miaka 5 itafanya vingi zaidi.
Ndio, huenda kuna miradi fulani ambayo inapangiliwa kutimizwa mwakani na kwa muhula wa miaka 5, wakati mumepata baadhi ya viongozi kwa sasa kwenye government ya nchi ya DRC. Wategemee nini kwenye miradi yenu labda ambayo mumeipangilia mtakayoitimiza kwa muhula wa miaka 5?
Sisi ndugu mtangazaji, maana chama yetu kwanza ni chama ya wazalendo, chama ya watoto wenye kupenda nchi, na ni chama ya mtu mwenye anapenda maendeleo na anapenda nchi. Tunaomba watu waingie wengi kwenye chama, maana tukiwa wengi tutafanya vingi. Ye mwenyewe kinara wa chama hawezi kufanya vingi akiwa peke yake. Tunasema watu waadere wengi kwa chama na tutafanya vingi, maana huyu baba mwenye chama ni mtu wa maendeleo, ni mtu anafanya vitu vingi, lakini anaomba kudemea watu wengine wawe pamoja nasi katika chama.
Asante sana Mama Sango Batenji, tunakusikia. Lakini tukiangalia hapa ukumbi ambao tuliona wakati wa kampeni na wakati ambao wabunge walifika hapa tarafani Fizi, kuwepo hivi tumehesabia watu. Ni kwa nini hamjaalika watu wote? Ilikuwa kwa nini?
Sisi nafikiri kama hii celebration imekuja ghafla, tumeambiwa jana na ikulu yetu kama tunapaswa kucelebrate juu sisi tunatumika na hierarchy, hatuwezi kufanya kitu kwa kujipangia tu, lakini ni jana ndio tumepata habari kama leo ni lazima Kongo nzima itasherekea. Yaani hizi sisi tunasherekea hapa Fizi, kuna watu wengine ambao Uvira pia wanasherekea, wengine yani hivi teritwari zetu zote wako wanasherekea. Sasa ilionekana kama hatungesubiri mpaka tuite watu siku 2, siku 3, tukaona tusherekee na wale ambao wako hapa karibu Baraka. Lakini pamoja na hivyo ndugu, watu walikuwa zaidi ya 100 bwana. Hawakuwa chini ya 100 ndugu mtangazaji.
Asante sana, tumeona kabisa ya kwanza na ni chini ya 100 kwa sababu watu walikuwepo. Na neno gani la mwisho ambalo unaweza ukasema kwa raia la Fizi?
Mimi ni kuomba tu watu waingie kwenye chama. Maana chama yetu inalenga hasa vijana na wanawake. Wanawake ni watu ambao waliachwa nyuma kwa muda mrefu, lakini chama inasema kama itawainua.
Chama yetu pia inalenga vijana kabisa kwa wingi, maana vijana wetu wanapaswa kufunzwa na hii chama yenye kuwa na ideolojia ya kusema travail, emergence na prosperite. Vijana wengi wamekuwa wenye kukaa chini ya miti, hii nataka kuwafunza kazi ili kesho wapate mafanikio.
Kwa kumalizia, mama, munaomba nini ili watu wajiunge pamoja na chama chenu zaidi, kama vile labda mchango, kuna masharti yoyote ambayo mmeweka?
Hakuna shuruti mtangazaji, kuingia kwa chama yetu ni bure tu. Utafika kwenye ofisi utapewa kikaratasi ambacho kinaitwa fiche d'adhesion. Ni pale utajaza na hata picha yako na moja kwa moja umekuwa mwanamemba.